إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أما خطبتنا اليوم سوف نتحدث حول القرآن الكريم. Ndugu Waislam, tutazungumzia katika khutba yetu hii Al-Qur'anul Karim. يقول الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله: القرآن الكريم كلام الله المنزل على رسوله صلى الله عليه وسلم وخاتم أنبيائه محمد صلى الله عليه وسلم، المبدوء بسورة الفاتحة المختوم بسورة الناس. Hii ndiyo Al-Qur'anul Karim ibadallah, ni maneno ya Allah Azza wa Jal aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kitabu kilichoanza na suratul Fatiha na kilichomaliza na suratul Nas. Wa huwa masdaru shari'ati al-islamiyya allati bu'itha biha Muhammad sallallahu alayhi wasallam ila an-nasi kafatan. Ni chanzo cha msingi wa sheria ya Kiislamu aliyotumilizwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa watu wote ulimwengu mzima. Na haya na ushahidi kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipochukia na kukasirika alipomuona Umar radhiallahu anhu anasoma sehemu katika Taurat. Nayo Taurat ni katika maneno ya Allah azza wa jalla. Kwa nini akasirike Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Hatuzungumzii haya leo hii ndugu Waislamu. Watu wanaikengeuka Qur'an kwa kushika majarida au kwa kuangalia vipindi tofauti tofauti au michezo ya upuzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakasirika kusoma kwa Umar radhiallahu anhu sehemu katika Taurat. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: law kana akhi Musa hayya ma wasi'ahu illa ittiba'i. Lau Musa alayhi salam sahibu Taurat, aliyeteremshiwa hiyo Taurat, lau angelikuwa hai asingekuwa na nafasi yoyote isipokuwa ni kunifuata mimi na sheria hii ya Al-Qur'anul Karim. Ndugu Waislam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuonyesha kuwa kwake yeye ndiyo mkomo wa sheria na kitabu cha Al-Qur'anul Karim ndiyo cha kuegemewa na kuacha vingine vyovyote. Hatuzungumzii wale ambao kwamba wamebobea katika sekula na kupoteza wakati wao kusoma novels. Yaqulu Rasul sallallahu alaihi wasallam, alhadith inda riwayat al-Imam Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam: la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma Yahudiyun wala nasraniyun thumma yamutu wa lam yu'min billadhi ursiltu bih illa kana min ashabin nar. La yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma, hata nisikie yeyote katika umma huu, Yahudi ama Mkristo. La yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyun au nasraniyun thumma yamutu wa lam yu'min billadhi ursiltu bih, kisha afe bila kuniamini kwa kile nilichoteremshiwa nacho Al-Qur'anul Karim, illa kana min ashabin nar, isipokuwa atakuwa mtu huyo ni wa motoni. Kwa hivyo hii Al-Qur'anul Karim ila nasi kafatan, ni kwa watu wote. Tizama vitabu viliotangulia, upotoshaji na mabadiliko yaliyoingia, ima kwa kuzidishwa maandiko ndani yake au kupunguzwa maandiko hayo. Lakini Al-Qur'anul Karim takaffala Allahu azza wa jalla bihifdhihi, Allah amedhamini kukihifadhi kitabu hichi. Yaqulu Allahu azza wa jalla inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, kwa hakika sisi ndio tumeiteremsha hii Qur'an na tutailinda na kuihifadhi. Yaqulu Allahu azza wa jalla bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladhina utul ilm wama yajhadu biayatina illa adh-dhalimun. Al-Qur'anul Karim ni aya zilizo wazi, Allah akazidhibiti na kuzihifadhi ndani ya vifua vya wale waliopewa ilmu ya sheria ya Kiislam. Wama yajhadu biayatina illa adh-dhalimun, na hawakatai na kupinga maneno hayo isipokuwa wale ambao kwamba ni madhalim juu ya nafsi zao. Ayuha almuslimuna ibadallah, ukitizama namna alivyoihifadhi Allah azza wa jalla, kila kunapoletwa shubha, njia ya kutatanisha Uislamu na upotoshaji wa aina yote kuletwa na hao ahlul kufur wadhalal walfisq, radda Allahu azza wa jalla alaihim fiha, Allah anawarudi ndani ya Qur'an. Na haya utayapata unapoisoma Qur'an bitadabbur wa bitafakkur. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul wala ya'tunaka bimathalin illa ji'naka bilhaqqi wa ahsana tafsira. Ewe Muhammad, hawatakujilia na shubha ya aina yoyote na kupotosha kwa aina yoyote isipokuwa tutakujilia na njia bayana na aya ya wazi kabisa, wa ahsana tafsira, na tafsiri iliyo wazi kabisa. Ndugu wa Islam, Allah azza wa jal amewapa tahaddi makufar na hawa watu wapotevu ya kuwa walete mfano wa Al-Qur'anul Karim. Jambo hilo likashindikana kwa wao. Allah azza wa jal akawapatia challenge ya pili, walete aya 10 walizoziunda na kuzibuni mfano wa ayati zilizomo katika Al-Qur'anul Karim. Hilo nalo likashindikana kwao. Wa akhaffu maratibi tahaddi, na mwisho kabisa Allah azza wa jalla kuwa challenge watu waovu, akawaambia walete basi sura moja peke yake mfano wa sura zilizomo katika Al-Qur'anul Karim. Awalan at-tahaddi bil-ityani al-Qur'an kulli, bil-ityani al-Qur'an kulli, walete mfano wa Qur'ani nzima. Qul la in ijtama'at al-insu wal-jinn ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Allah azza wa jalla anasema, waambie ewe Muhammad, la in ijtama'at al-insu wal-jinn, wakikusanyikana majini na wanadamu, ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an, juu ya kuleta mfano wa hii Qur'an, la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, hawataweza kuleta mfano wa al-Qur'anul Karim hata kama wataweza kusaidiana kwa namna yoyote. Tahaddi ya pili ni kuleta sura 10 katika Al-Qur'anul Karim. Fi surati Hud yaqulu Allahu azza wa jalla am yaquluna iftarah qul fa'tu bi'ashri suwarin mithlihi muftarayat wad'u man istata'tum min dunillah in kuntum sadiqin. Wao wanasema kwamba Muhammad ameibuni hii Qur'an. Ikiwa kweli ameibuni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leteni mfano wake sura 10 zilizomo katika Qur'an. Wabuni wao ikiwa wao ni wa kweli.
Fa in lam yastajibu lakum, ikiwa hawatawaitikieni kwa hilo, fa'lamu annama unzila bi'ilmi llah, basi tambueni kwamba hiyo Qur'an imeteremshwa kutoka kwa ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an la ilaha illa hu, na hakuna mola anayefaa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Fahal antum muslimun, basi hamui waislamu kanyenyekea katika dini hiyo. Al-Qur'anul Karim. Tahaddi ya mwisho fi surati al-Baqara, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin mithlihi wad'u shuhada'akum min duni llah in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu wa lan taf'alu. Sura moja nayo ikawa ni kizungumkuti kwa wao kuleta. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lilkafirin. Kamwe hawataweza kufanya hivyo. Basi ndugu zangu Waislamu, wauogope moto ambao kwamba siku ya kiyama kuni zake ni watu na mawe. Uiddat lilkafirin, wale wenye kuipinga na kuikataa hii Qur'an ndiyo maandalizi yao moto huo. Ayuhal muslimuna ibadallah, kinachotakiwa ndugu yangu Muislam, uitakidi aqida iliyoko sahihi katika Al-Qur'anul Karim. Awalan, watakiwa ujue kwamba Al-Qur'an kalamullah munazzalun ghairu makhluqin minhu bada'a wa ilayhi ya'ud takallama bihi haqiqatan wa alqahu ila Jibril alayhi salam fanazala bihi ala qalbi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hii ndiyo aqida sahihi Muislam anatakiwa awe nayo kufungamana na Qur'an. Annahu kalamullah, kwamba ajue ni maneno ya Allah azza wa jalla, munazzalun ghairu makhluqin, yameteremshwa pasi na kuumbwa. Kwa nini tunasema Qur'an ni kalamullah? Kirudi katika utandawazi, kuna watu wamejikwesha joo la ushekhe, nao wanasema Qur'an si maneno ya Allah bali ni kiumbe tu. Wa hadha kufrun bila shak. Al-Imam Ibn al-Qayyim Al-Jawzi rahimahullah anasema maneno haya, walaqad taqallada kufrahum 50 fi 10 min al-ulama'i fi buldani wala lakai al-imam hakahu anhum bal hakahu qablahu at-Tabarani. Wamepitisha hukumu ulama takriban 500 kumkufurisha yule anayesema kwamba Qur'an ni kiumbe. Huwa kalamullah, ni maneno ya Allah azza wa jalla. Amr bin Dinar rahimahullah asema, adraktu an-nasa منذ 70 sana yaquluna Allahu al-khaliq wama siwahu makhluq illa al-Qur'an fa innahu kalamullah ghayru makhluqin minhu bada'a wa ilayhi ya'ud. Intaha kalamuhu rahimahullah. Mwanachuoni huyu katika as-salaf Amr bin Dinar asema, nimewakuta watu miaka 70 huko nyuma wakiitakidi kwamba Allah ndiye muumba na asiye Allah, asiyekuwa Allah vyote ni makhluk isipokuwa al-Qur'an, kwa sababu Qur'an ni maneno ya Allah azza wa jalla. Minhu bada'a wa ilayhi ya'ud, kwake yeye ndiyo yameanza na kwake yeye itarudi hii Qur'an. Ndugu wa Islam, minhu bada'a wa ilayhi ya'ud, kwake yeye ndiyo imeanza al-Qur'anul Karim. Baadhi al-firaq ahlul kalam wa baadhi al-ash'ira wal-jahmiyya wal-mu'tazila wanakataa kwamba Qur'an ni maneno ya Allah azza wa jalla, kwa kusema kuwa imepitia kwa Jibril alayhi salam ndiyo ikafikia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hali ya kuwa Jibril ni makhluq. Wakastadili na maneno ambayo kwamba ni batila. Ukweli wa kuwa ni kuwa al-kalamu yunsabu ila man qalahu ibtidaan la ila man naqalahu adaan. Maneno yanaegemezwa kwa yule aliyesema mwanzo, naye ni Allah azza wa jalla, si kwa yule ambaye kwamba imepitia kwake yeye. Alqahu ila Jibril fanazala bihi ala qalbi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ushahidi juu ya kuwa Qur'an ni maneno ya Allah azza wa jalla, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wa in ahadun min al-mushrikeen istajaraka fa'ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighuhu ma'mana dhalika biannahum qaumun la ya'lamun. Katika washirikina Akitaka hifadha kwako wewe Muhammad, mpe hifadha hatta yasmaa kalam Allah, mpaka asikie maneno ya Allah. Alquran kalamullah. Wa min as-sunnah, na ushahidi katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lamma kana ya'ridu nafsahu ala al-mawqif, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anajitangaza wazi katika watu, faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala rajulun yahmiluni ila qaumi liuballigha kalam Allah fa inna quraishan qad mana'uni an uballigha kalam Allah azza wa jalla. Ala rajulun, hatokei mtu, yahmiluni ila qaumi, anipeleke kwa watu wake, liuballigha kalam Allah, nifikishe maneno ya Allah alquran, fa inna quraishan qad mana'uni an uballigha kalam Allah azza wa jalla, Makuraish wamenizuia mimi kufikisha maneno ya Allah azza wa jalla. Ndugu Waislam, tuisomeni Al-Qur'anul Karim. Kutafika kipindi hii Qur'an, kwa kuwa itikadi yetu tuamini minhu badaa wa ilayhi yaud, itarudi kwa Allah azza wa jalla siku katika siku. Haitakuwa Qur'an la fil mahfudha wala fil maktuba, haitakuwa ni yenye kuhifadhiwa katika nyoyo wala katika vitabu, itakuwa yenye kutoweka kabisa. Hadithi alopokea Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu, yadrusu al-islam kama yadrusu washu thawb, Uislamu utafifia na kuisha kama vile inavyochakaa nguo. Hatta la yudra masiyam wa masala, mpaka kusitambulikane katika enzi hizo ni nini saum, ni nini swala, wala nusukun wala sadaqa, wala ibada yoyote wala sadaqa. Mahallu shahid, wala yusra ala Allah azza wa jalla, wala yusra ala Allah azza wa jalla fi laylatin, ay yurfa'u khufyatun wa bisur'atin, usiku mmoja Qur'ani itatoweka. Fala yabqa fil ardi minhu aya, hakutabakia hata aya moja katika ardhi, katika dunia nzima, mpaka wale vikongwe watakuwa ni wenye kusema wajadna abaana, ay adrakna abaana bihadhihi alkalima la ilaha illa Allah hum yaquluna wa nahnu naquluha. Tumewadiriki sisi mababu zetu wakisema hii la ilaha illa Allah, na sisi nasi twasema. Ni zama gani hizo? Kwa hivyo tupatilize kusoma Al-Qur'anul Karim kabla ya kufikiwa na zama hizo mbovu. Yaqul al-Imam Ibn Abi Daud fi haiyatihi, wa qul ghayru makhluqin kalamu malikina bidhalika dana al-atqiya wa afsahu wala taku fi al-Qur'an bil-waqf qaila kama qala atba'u li Jahm wa asja'u wala taqul al-Qur'anu khalqun qara'tuhu fa inna kalam Allah bil-lafzi yudahu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Amma ba'd, yaqulu Allahu azza wa jalla, wa yawma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula wa qala ar-rasulu ya rabb inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Al-ayat mawjuda fi surati al-Furqan. Allah azza wa jalla asema watu watauma vidole vyao siku ya kiyama, kinaya ya kuwa watajuta, wakisema ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Ni siku ya kiyama hiyo, laiti nisingelimfanya fulani kuwa ni rafiki yangu. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula, amenipoteza mimi baada ya kunijilia dhikr, waadhi kutoka kwenye Qur'an, lakini sheitani ni mwenye kumwacha. Waqala ar-rasulu ya rabbi, siku hiyo ya kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam shakian ala ummati, atakuwa anawashtaki umma wake, ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, Mola wangu, hawa watu wangu wameigura Al-Qur'anul Karim. Mpaka pale tumefikia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Umefikia kiasi gani kusoma kitabu hicho cha Al-Qur'anul Karim? Waqala ar-rasulu ya Rabb inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Kuigura Qur'ani ni kutoisoma, kuiwacha kwenye marasa ijae mavumbi. Kuigura Qur'an ni kutoifanya kama hukumu. Kuigura Qur'an ni kwa namna yoyote ikiwa umeipuuza na kushikamana na vitu vingine, ikiwa ni makera, ikiwa ni madraft, ikiwa ni mazoezi ukawachana. Watu wanaswali qiyamul layl, wewe unakuwa katika sehemu hizo. Anasema Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah, man lam yarbah fi hadha ash-shahr fa fi ayi waqtin yarbah, yule ambaye kwamba hachumi faida katika mwezi huu, ni wakati gani atachuma faida? Man lam yarbah fi hadha ash-shahr fa fi ayi waqtin yarbah. Ndugu Waislam, waman ya'shu an dhikri ar-rahman nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin, yule ambaye kwamba anakengeuka na Qur'an na kuitilia upofu, Allah azza wa jalla atamfanya shaitani ndiyo rafiki yake. Wa innahum la yasuddunahum anis sabili wa yahsabuna annahum muhtadun, wanawapoteza katika njia hali ya kuwa mtu anadhania yuko sawa, ameongoka yeye. Hatta idha jaana qala ya laita baini wa bainak bu'da al-mashriqayn wa bi'sa al-qarin wa lan yanfa'akum al-yawma idh zalamtum annakum fil 'adhabi mushtarikun. Siku ya kiyama imefika, umeacha Qur'an, umeacha kusuhubiana na ilmu, utakuwa ni mwenye kusema laiti baina yangu mimi na wewe rafiki mbaya kungelikuwa na umbali baina ya mashariki na magharibi. Walan yanfa'akum al-yawma idh zalamtum annakum fil azabi mushtarikun, hakutawafalia na chochote siku hiyo. Ndugu Waislam, tizama yule uliye naye katika rafiki yako, hasa hasa katika msimu huu wa kheri. Ni rafiki yako anayekuelekeza katika sawa, ama ni rafiki yako anakupotosha na kukujengea ukuta na kizuizi kutofikia khairat zinazochumwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan? Athari ya rafiki mbaya, Allah azza wa jalla aeleza fi surati As-Safat, yaqulu a innaka lamina almusaddiqin. Watu wako janna huko wazungumziana habari zao kuhusiana na duniani. Mmoja atasema mimi nilikuwa na rafiki yangu huko duniani. Yaqulu, alikuwa akisema a innaka lamina almusaddiqin, pia wewe ni katika watu kumsadikisha Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A idha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamadinun, kwamba tunapokuwa tumekuwa mchanga, tumekufa sisi, tutafufuliwa tulipwe hisabu yetu. Rafiki yake wa duniani amwambia yeye, wewe pia wasadikisha hayo? Wataambiana wao kwa wao, hal antum muttali'un, ushamtizama yuko wapi? Fattala'a faraahu fi sawa'il jahim, watamtizama watamuona katikati ya moto wa jahannam. Qala, atasema yule mtu, tallahi in kitta laturdin walaula ni'matu rabbi lakuntu minal muhdharin, karibu ungenipoteza na laiti si neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, mimi pia ningekuwa katika moto huo. Rafiki mbaya. Ndugu wa Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuhimiza suala la kusoma Al-Qur'anul Karim fi hadithin عند الإمام مسلم عند الإمام الترمذي من حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة والحسنة بعشر أمثالها ولا أقول ألف لام ميم حرف لكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayesoma herufi katika kitabu cha Allah Azza wa Jalla atakuwa na malipo 10 katika thawabu, lakini thawabu hizo zitakuwa ila 700 dhif, zaidi na zaidi. Kisha asema la aqulu alif lam mim harf, kule kushika mashaf na kusema alif lam mim si herufi hiyo, bal alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harf. Alif inazingatiwa ni herufi, lam ni herufi na mim ni herufi, zote hizo unalipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Wachelewa nini na uhai ndio huu? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fi hadith aliyopokea Aisha radhiallahu anha, lima rawahu al-Imam Muslim, al-mahiru bil-Quran ma'a as-safarati al-kiram al-barara walladhi yaqra'u wa yatata'atu fihi wa huwa alayhi shaqqun falahu ajran. Yule anasoma Quran mahiran bitajwid wa bitartil kama unzil, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ahabba an yaqra al-Quran ghaddan tariyan kama unzil falyaqra biqira'ati ibni ummi abd. Yule anayependa kusoma Quran safi kabisa kama ilivyoteremshwa asome qiraa cha Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Sasa yule anayesoma Quran kwa umahiri kabisa, siku ya kiyama atakuwa pamoja na malaika, ma'a safarati al-kirami al-barara walladhi yaqra'u wa yatata'atu fihi wa huwa alayhi shaqqun falahu ajran. Na yule ambaye kwamba asoma Quran yatala'tham wa yataraddad, agonga gonga yeye pia hakuachwa nyuma na dini yetu, atapata ujira mara mbili, al-ajru fi qira'a wal ajru fi al-mashaqqa li su'ubati qira'atihi. Ule ugumu na uzito wa kusoma hicho kitabu nao utalipwa ujira huo. Sahaba Uqba ibn Amir al-Juhani radhiyallahu anhu, tukimalizia katika khutba yetu, Uqba ibn Amir al-Juhani radhiyallahu anhu asema, kharaja ilaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa nahnu fi suffa, alitutokea Mtume sallallahu alaihi wasallam na sisi tuko suffa. Suffa ni wale maswahaba mafakiri, hali zao ni ngumu, duni kabisa, akiwemo Abdurrahman bin Sakhar ad-Dawsi, Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Sasa Uqba ibn Amir al-Juhani anasema ametutokea siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam na sisi tuko suffa, akatuambia maneno haya, man minkum yuhibbu an yaghdwa kulla yawmin ila Buthan au ila al-Aqiq, nani anapenda kwenu nyinyi, miongoni mwenu nyinyi, nani anayependa arauke kila siku aende Buthan au ila al-Aqiq, aende katika masoko ya mji wa Madina. Buthan na Aqiq wadiani qaribani min Madina, ni mabonde haya. Wakati huo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yalikuwa ni masoko makubwa. Fayati minhu binaqataini kaumawain, aje na ngamia walioshiba vizuri, ngamia wamenona kabisa wawili, min ghairi ithmin wala qati'ati rahim. Asubuhi waamka waenda kuchukua warudi. Thamani ya ngamia wakati huo ni kubwa, kama vile leo wanavyothamini watu magari, dhahabu na vingineo katika vitu vya kidunia. Nani hatapenda kufanya hivyo? Asubuhi waenda kuchukua warudi, min ghairi ithmin wala qati'ati rahim, huulizi, huteti na mtu, wachukua waenda zako. Nani hatapenda? Faqulna, huyu sahaba asema, tukasema sisi, nuhibbu dhalika ya Rasulullah, tunapenda hayo ewe mtume wa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo ndo anachupa message muhimu, afala yaghdu ahadukum ila almasjidi fayata'allamu ayatayn min kitabillahi azza wa jalla khairun lahu min naqatayn wa thalathun khairun lahu min thalathin wa arba'un khairun lahu min arba'in wa min a'dadihinna min al-ibil. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, harauki mmoja wenu akaenda kwenye nyumba ya Allah msikitini akajifundisha aya mbili za Al-Qur'anul Karim, ni bora kwake yeye kuliko ngamia hao. Hivyo vitu vya kidunia tunavyoviendea mbio si bora kuliko kujifundisha aya mbili za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu. Wa thalathun, na anayejifundisha aya tatu katika Al-Qur'anul Karim, khairul lahu min thalathin, ni bora kuliko hao ngamia watatu. Wa arba'un khairun min arba'in, na aya nne ni bora kuliko hao ngamia wanne. Wa min a'dadihinna min al-ibil, mahma kathura al-adad, idadi yoyote, kwa maana chukua vyovyote katika dunia hii haitashinda wewe kusoma kwako Al-Qur'anul Karim. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha Anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal 'isyan waj'alna Allahumma min ar-rashidin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.